Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Kule Twitter kumekuwa na mvutano mkali sana kati ya Fatma Karume aka Shangazi pamoja na Martin Maranja Masese kuhusiana na mtazamo au msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wa no reform no election. Nataka nisome kile ambacho Martin Maranja Masese aliandika kuhusiana na mtazamo wa no reform no election akimpinga Fatma Karume, na nukuu: kama Chadema hatuna namba zinazosema ndiyo tuingie katika uchaguzi ambao tunajua CCM wanakwenda kupola, lakini huoni hizi namba ni pamoja na wewe. Msingi wa no reform no election ni kudai reforms za uchaguzi kwa ajili yako pia. Kwa nini unasema no reform no election ni jambo haramu kwa kuwa imeletwa na Chadema? Ameuliza hapo Martin Maranja Masese kwa Fatma Shangazi. Lakini Fatma Shangazi akaamua kumjibu katika mtandao wa Twitter na kuambatanisha na posti iliyosomeka hayo maneno ya Martin Maranja Masese. Lakini Fatma Shangazi akaja akamjibu Masese kama ifuatavyo, na nukuu: Martin, tatizo lenu ni mnataka kila mtu akubaliane na nyie. That's not how the world work. Sikubaliani na boycott za election. Sikubaliani na kusitisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sijakwambia msiboycott wala sijakwambia msisitishe uchaguzi. Do as you like. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno kutoka kwa Fatma Karume almaarufu kama Shangazi katika mtandao wa Twitter akisema kwamba yeye hakubaliani na sera ya no reform no election ya Chadema, lakini pia amesema hawazuii Chadema kuzuia uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025, lakini pia amesema yeye hakubaliani na sera ya Chadema ya kutaka kusitisha uchaguzi huo wa mwaka 2025. Lakini watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kwa kile ambacho amekizungumza Shangazi. Martin Maranja Masese pia mwenyewe amekuja kumjibu Shangazi hapa sehemu ya comment section, amesema hapana, binafsi nimekuonesha kwa mfano jinsi CCM ilivyopola uchaguzi jimbo la Bunda mjini. Nimekuuliza kwa nini twende katika uchaguzi wa aina hiyo? Hakuna ambaye anataka akubaliane na hoja ya no reform no election. Watu wanajadili hoja ambazo umetoa kupinga no reform no election. Lakini pia Professor David anasema who practicing boycott Fatma hasusi mtu uchaguzi unazuiwa na wananchi sisi wenyewe kwa kubainisha uhuni unaofanyika kwenye uchaguzi. Lakini pia Bongozozo Almali anasema Fatma, kwa nini usiachane na Chadema? Koma na vyama ambavyo vinashiriki uchaguzi wenu. Wewe unatetea kozi, wewe mpaka kufa kwako ndiyo mwisho wako wa kunufaika na CCM. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ameweza kutoa katika chapisho la Fatma Karume aka Shangazi. Jina langu ni Diokoyo TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Bye bye, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa.